Jeshi la Polisi mkoani Morogoro kupitia dawati la jinsia, wanawake na watoto limewataka wanaume kuacha tabia ya kuwapiga wake zao pindi wanaponyimwa tendo la ndoa, badala yake wafike katika dawati hilo ili kupata msaada wa kisheria. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa msimu wa pili wa taasisi ya Women Together iliyopo mkoani Morogoro inajishughulisha na kutoa elimu ya ukatili mkoani hapa, mkuu wa dawati la jinsia mkoani hapa Dr. Mwanaidi Lwena amesema kumekuwa na baadhi ya wanaume wanafanya vitendo vya ukatili kwa kuwapiga wake zao, kujichukulia sheria mkononi, jambo ambalo ni hatari na kinyume cha sheria. Hivyo endapo mwanaume atakutana na changamoto ya kunyimwa unyumba, ni vyema kufika katika dawati hilo ili kupata msaada wa kisheria.
Tukiangalia wenzetu wanaume, mara nyingi sana wanaona vitendo ambavyo wanaona wenyewe ni ukatili ni vile ambavyo ni kunyimwa unyumba. Wakati kunyimwa unyumba ni kitu ambacho ni cha maelewano tu. Tunaona kina baba wengi sana wanakuwa wana hasira wakinyimwa unyumba, na hata wakiripoti polisi wanakuja kuripoti vile vitendo ambavyo labda nimenyimwa unyumba, lakini hawaji kuripoti kwamba tumepigwa, lakini tunajua kabisa kuna kitendo cha kupigwa wanafanyia. Lakini kunyimwa unyumba ndio inakuwa ni issue wa kina baba. Naomba tu niwasihi na kuwaeleza kwamba masuala ya kunyimana unyumba na kumpiga mwenzako hadi kumuua ni kitendo cha ukatili wa kijinsia. Kama unaona mtu anakunyima unyumba, kuna taratibu za mila zetu na desturi zetu. Tuna wazazi, tuna viongozi wa dini ambao wanaweza wakaliongelea hiyo issue na inaweza ikasovika kabisa. Lakini ukichukua hasira na kumpiga mwanamke na kumuua, wao unaweza kuhukumiwa, watoto wakabaki yatima. Tunaona ukatili wa kijinsia mtu kama hawezi kujizuia na hasira, tunapopelekea watoto wa mitaani wengi, tunapelekea wajane na wagane. Kwa hiyo ni wasihi sana kina baba, ukinyimwa unyumba, pata taratibu zetu ambazo tumekuwa nazo za mila zetu na desturi zetu, muongee. Ikishindikana, kuna sehemu za kwenda kushauriwa, lakini sio kujichukulia sheria mkononi na kumsababishia mwenzako mauaji. Njoeni basi mripoti za vitendo vingine, sio tu vya kunyimwa unyumba. Njoeni mseme mnajeruhiwa, njoeni mseme mnapigwa. Kuna kina baba hapo wanapigwa, wanafukuzwa hadi nje ya nyumba, hawasemi, wanalazwa nje, hawasemi. Lakini wenyewe ukinyimwa tu nyumba ndio wanaona ishu kubwa sana. Hiyo ni ishu ndogo, narudia tena, ni ishu ya kukaa na kuelewana, na taratibu zake zipo za mila zetu na desturi za wazazi wetu toka zamani, huwa wanaongea hivyo vitu na vinaeleweka kabisa pasipo mmoja kuumia. Kuna wanaume wanakataliwa hadi kufanya kazi. Mwanamke kwa sababu anafanya kazi, anamwambia wewe kaa tu, usiende kufanya kazi, kazi yako iwe moja tu. Aoni sasa kama hapo wanamfanyia ukatili wa kiuchumi? Kwa nini asije kuripoti kwamba huyu mwanamke mimi nimemuoa lakini ananikatalia nisifanye kazi, na tukaweza kumsaidia? Kama anaweza kutoka kuja kuripoti vitendo vingine, aje ripoti mwanaume, mwanamke wewe unanyima nyumba. Na dawati la jinsia watoto litatoa ushauri kwamba kwa hii ilivyo tutawashauri mwende wapi ambapo mtaenda kusikilizwa na ili tatizo la kunyimana unyumba likaisha, kuliko kuanza kumuua mwenzako. Yaani kuanzia leo hii sisi pamoja na Women Together tutafanya kazi ya uelimishaji pamoja. Tutaanza kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mpaka tutafikia ngazi ya mkoa. Lakini lengo tufikie yale makundi makubwa. Makundi tukisema makubwa tunaongelea makundi ya vijana wetu, vijana wa bodaboda. Tunatakiwa tuwape elimu kubwa sana masuala ya ukatili wa kijinsia. Bodaboda anambeba mwanafunzi, mwanafunzi ambaye alienda na uniform shuleni lakini alikuwa na nguo za kiraia, akivaa bodaboda hawezi kujua. Lakini bodaboda tukimwelimisha sasa kwamba ukimbeba mwanafunzi ukimpeleka guest ni kosa, watatusaidia. Kwa tutawapa elimu kubwa sana bodaboda, lakini tutawafikia kina mama lishe. Lakini kuna kundi lingine ambalo huwa linasahaulika sana, hawa wahudumu wa kwenye baa. Safari hii tunataka tukae nao wote tuwape elimu hii ya ukatili wa kijinsia. Nao wanafanyiwa sana ukatili. Watu wanazingizia kwamba wamelewa, anamshika mtu sehemu ambazo hajalizika hata mwenyewe, hajaridhaa kwamba nishike, anashika kuzingizia kilevi. Kwa hiyo tunataka na wenyewe pia tuwafikie, tuwaelimishe kwamba ukifanyiwa hivi umefanyiwa ukatili, ukifanyiwa hivi umefanyiwa shambulio la aibu. Yote hayo tunataka tulenge kwamba tuwe na Morogoro salama ambayo haina vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Hivyo basi tuwatake tu wananchi na wamama kwa ujumla wasisite kutuletea taarifa za ukatili, wasione aibu. Dawati la Jinsia na Watoto ni watu ambao tunafanya kazi kwa weledi mkubwa na usiri mkubwa. Hivyo waamini kwamba taarifa zao wanapozileta kwenye dawati la jinsia zitakuwa sehemu salama na zitafanyiwa kazi na zitashughulikiwa na kufikishwa sehemu ipasayo.
Tunapokuwa kwenye kata zetu, tutaendelea kutoa elimu za kutosha kupitia vikao vya kata, lakini kupitia vikao vya mitaa, ili tuweze kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi, maana sio wote wanaosikiliza vyombo vya habari. Kuna wengine muda wa kusikiliza vyombo vya habari hawana, lakini pia hawana pia nini redio na TV.
Lakini tunapokuwa tunakaa kwenye vikao vyetu vya mitaa, tunawafikia moja kwa moja katika masuala mazima ya kuzuia masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake, watoto, lakini pia na wanaume.
Kikubwa tulichowaitia hapa ni uzinduzi ambao tunaufanya wa siku yetu pendwa ya wanawake duniani ambayo inafanyika mwezi wa 3 tarehe 8 ya kila mwaka. Lakini sisi tunafanya uzinduzi leo kwa sababu tunaanza rasmi msimu wa pili wa Women Together Party ambayo itafanyika tarehe 8, siku hiyo ya siku ya wanawake duniani tutafanya event yetu. Lakini event yetu ina malengo yake maalum ambayo tumefanya kuikutanisha kwa pamoja. Tunakutanisha wanawake wa mkoa wa Morogoro, lakini pia hata nje ya mkoa wa Morogoro. Na kwa nini tunawakutanisha? Tunafahamu kwamba wanawake kwa mwaka mzima huwa wanakuwa na shughuli mbalimbali, wanakuwa na changamoto nyingi, lakini wengine pia hawapati nafasi ya kutoka. Kwa hiyo siku hii inakuwa maalum kwa ajili ya wanawake kukutana, kuelezana changamoto zao, kupata fursa mpya ama connection mpya, lakini kujifunza mambo mbalimbali ya uchumi, ujasiriamali, ukatili.
Kupitia hii tukaona pia tufike mashuleni, na mwaka huu tutatoka mpaka nje ya Morogoro, yani tutafika vijijini kutoa elimu hii ya ukatili, kutoa elimu kwa wazazi pia wanawezaje kuwa mashujaa. Tunaamini mwanamke akiwa shujaa ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumaliza masuala ya ukatili, kwa sababu mwanamke akisimama anaweza akasimama kwa ajili ya jamii, anaweza akasimama pia kwa ajili ya familia yake nyumbani. Kwa hiyo 2024 kubwa zaidi tujue kwamba tunasimama katika kupinga ukatili, na mwanamke apewe elimu ya kupinga ukatili ili akawe balozi wa kusimama katika jamii kwa ajili ya kuweza kupinga ukatili. Tuseme tunawakaribisha wanawake wote wa Morogoro kwenye huo msimu wa pili waweze kuhudhuria event yetu. Mbali na kampeni zitakazoanza kuanzia leo baada ya uzinduzi, tutaanza kampeni ambazo zitafanyika kuanzia radio, wasikilizaji watapata kujua namna gani wanaweza wakapinga ukatili, lakini pia tutakuwa tunawafikia watu kwenye jamii moja kwa moja. Kwa tuseme.